Hapa ni Kisii Town CBD. Nilikwambia nitakufahamisha kila tukio kila saa. Hapa ni Kisii Town CBD. Ukiangalia hapo ni Kisii Market. Hiyo ni Kisii Market. Hapo chini ni Uhuru Plaza, so ni nyuma yake hapa. Na hapo ni kwa Regnol Petrol Station. Hii ni Hospital Road. Chini pale ni Kikerage, so hapa ni katikati ya mji wa Kisii. Pia moto umewekwa na sasa hivi mapato ni mapema, ni saa 12 na moto umewekwa pale kwa ishara kwanza ya kwamba ni kama wameanza kujipanga jinsi wataanza maandamano ya siku ya leo. Nilikwambia leo ni tarehe 18 Mei, ambapo wanasema ya kwamba ni Monday tena. Inasemekana ya kwamba kwa sababu ya kupanda kwa bei ya mafuta, so leo imekuwa maandamano, maandamano, maandamano all over. Angalia hapo ni vigingi ama simewekwa, alafu naangalia hapo wamepanga kwa barabara, ni ishara kwamba leo ni maandamano official. So tutafaa kufahamisha kila kitu, tutajaribu kufahamisha kila kitu, kila tukio, kila sekta, mahali, kila pande ya mji wa Kisii, kwa kila tukio vile kutaenda. Tuko hapa kufahamisha kwa sababu hii upata kufahamu ni nini kinachoendelea. Kumbuka hapa ni Kisii Town CBD na nimeona moto katika upande mwingine, wacha nione, nitakwambia huko ni wapi. Nimeona kuna moto mahali kwingine, niende pale nione kitu gani kinaendelea pale. Kama vile nilikwambia hapa ni maeneo pengine, hapa ni kwa junction ya ama karibu na kanisa ya Catholic. Hapa ni karibu na Ena Coach, hapa ni karibu na main stage. So njia imefungwa pale. Ukiangalia hapo, hiyo ni njia ya kwenda Igesa ama kuelekea upande mwingine, na hiyo ukiangalia kwenda huko ni St Jude, hiyo nyumba ni St Jude. So hapa kwa junction ya Kisii Catholic Church. Ehe, pia njia sasa hapa wamefunga kabisa. Finally hapa wamefunga kabisa, kuna mahali pa kupenya, na inaelekea saa 1, ni saa 12 elekea saa 1. Ndio maana tukakwambia leo hii ni tarehe 18 Monday, May 2026, ambapo tunaona maandamano, vijana wamejipanga. Sasa hapa wamefunga njia kabisa pale, ukiangalia pale wamefunga njia kabisa, ni maandamano, maandamano, maandamano. Hapa ni Kisii Town CBD. So nitatembea katika umuchi kote kote nikikufahamisha ni nini kinachojiri, ni nini kinachoendelea. Na leo wanasema ni maandamano, ni maandamano Monday, kimbi kimbi Monday. So ni mapema tuchi kama kwenda mchana, kwenda hiyo jioni kutakuwaje, bado ni mapema, hatujajua kama vile itakuwa. Ukiangalia maduka yamefungwa, maduka bado sio kawaida, maduka hayajafunguliwa. So tunangoja tuone kama watafungua. Ukiangalia pale kwa vibanda mahali watu huwa wanakaa, kuna watu pale hawajafungua, sijui kama wanahofia. So ni movement asubuhi, tutakuelezea kila tukio vile itatokea.